Bana mtazamaji wa Rama K Online, kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba tupo hapa bclub kwa ajili ya uzinduzi wa app fulani ya kujulikana kama ceek, na nimekutana moja kati ya wachekeshaji maarufu sana kujulikana kama Nick Big Fish. Nadhani kwamba ni jina ambalo halihitaji introduction, lakini anyway, Nick, kwanza inakuwaje?
Niko salama sana, vipi?
Mimi niko fresh,
Nashukuru sana kuwa Rama K Online.
au sio?
Nicky Big Fish hapa na represent. Sasa acha nikunyang'anye kipaza sauti kidogo. Mpenzi mtazamaji, basi jamaa ambaye mnamuona hapa anaitwa Nicky Big Fish na ndio mtangazaji mashuhuri Kenya mzima. Na Rama K Online utakuwa unajiuliza ni ya nani ama inafadhiliwa na nani? Inafadhiliwa basi na Nicky Big Fish. Na jamaa ambaye unamuona hapa niliweza kumtoa mtaani akiwa anaokota makaratasi. Hii ni baada ya kuweza kuanguka mitihani yake.
Ni moja kati ya upumbavu ambao tuliutarajia. Anyway, Nick Big Fish, kwanza tumekuwa kwenye uzinduzi wa ceek, alafu Harmonize amesema kwamba hii ni moja kati ya online platform ambayo itawezesha wasanii, wanamuziki, wachekeshaji, as long as you have content, kuweza kuupload na ikujenge. Sijui wewe kama mmoja kati ya watu ambao ni online content creators na pia umekuwa kwa television na vitu kama hivyo, unadhani kwamba ina picha gani na ina future gani kwa watu kama nyinyi na content creators kiujumla?
Unajua sisi tuseme wasanii kwa kiujumla, wachekeshaji wale wanaimba, huwa tumetafuta platform sana. Hata najua umefanya interviews mingi, kuna watu wanakuambia bro, ni post, nifanye hivi, nifanye nini. So kukuwa na platform kama hii ceek imejitokeza, hii haihitaji vitu kama hizo. Ni msanii unaweka kazi yako pale, alafu kazi yako inaonekana, then baadaye ile kitu inafanyika, as in unaweza kuonekana na watu, baadaye ukaweza kutimiza ndoto zako. That's why ceek imekuja kusaidia wasanii zaidi, na tunafurahia sana kwa sababu vitu kama hizi, platform kama hizi zikijitokeza kwa wingi, ni kumaanisha the industry itakuwa ina grow zaidi kabisa.
Au sio?
Yep.
And talking about wasanii kugrow na industry kugrow kiujumla, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umepitia kwa mikono ya Churchill na tutasema kwamba amekupa support. Inaweza isiwe direct moja kwa moja, lakini na wewe pia ulionyesha uwezo wako. Nick kama Nick, kuna wasanii ambao utasema kwamba wamepitia kwa mikono yao, ama kuna support gani ambao unatoa kwa sio wasanii wa vichekesho tu, wasanii wote ambao labda watakuwa na ndoto zao, alafu wewe unaamini kwamba Nick, kwa kuwa ushaingia kwenye industry miaka mingi, unaweza kuwasaidia. Kuna msaada ambao umeutoa ama una mipango kama hiyo labda?
Kwanza kabisa unajua mimi niko katika kikundi ambacho kinaitwa Rib Crackers. Rib Crackers, mimi ndio mkuu wa kile kikundi cha Rib Crackers, kwa sababu niliweza kukuwa na ile vision na idea ya kitu ambacho tunaweza kufanya vipindi kama Naswa. Hiyo kitu ambayo tunafanya Churchill Show ya maaskari ni vision ambayo nilikuwa nayo. So nikasema ya kwamba acha nikuwe na vijana ambao tunaweza wakanisupport na tukasapotiana kwa tukajengana kivile, waweza kushare the same vision. So nikapata watu ambao tunashare the same vision. So hao ni watu wangapi? Watu wa saba ambao tuliweza kuwork nao, na vijana wana talent sana, by the way, follow them, wako sawa sana. So hao ni watu ambao nilianza kwanza nao, alafu umeona jina zao zimeenda juu kabisa. Then baadaye niko na watu, kuna mtu ambaye nimemsign juzi ambaye anaitwa Mato Weight, sijui kama umemuona, yule anarusha watu kwa matope na nini. Yes. So industry lazima ifunguke. Unajua ukipata mpenyo lazima pia uoneshe ndugu zako vile ambavyo wanaweza wakatoka. So hivyo ndio mambo tunafanya na industry tuweze iweze kugrow zaidi, kwa sababu ya Churchill Show. Mimi nikuja pale, the one thing nimekuja kulearn na Churchill, kwa sababu nilikuwa namfagilia sana kitambo tukiwa wadogo, ni mtu ambaye ako na ile roho ya kusaidia zaidi. Anataka kusikia wewe unafanya nini na kupatia platform, fanya ujijenge wewe mwenyewe. So nikaweza kupata hiyo motivation kutoka kwake ama inspiration, that's why nafanya kitu kama hicho.
Okay. Nataka tuangalie kamera, waambie washikaji wa subscribe kwa Rama K Online na weke notification button on, hivyo tu.
Yo, what up guys? Subscribe to Rama K Online. Ndio hiyo basi.
Au sio?
Na msipo subscribe nitapatana na nyinyi town na hamtapenda.